فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, ikiwa mume atamwacha mkewe kwa kusema nimekuacha mke wangu talaka moja, lakini mke wakati huo hayupo pale, amesema yeye mwenyewe tu, lakini mke hayupo wakati huo, je, itasihi talaka hiyo? Aljawab, ittafaqa alulamau ala anna at-talaqa yaqa'u walau min ghairi hudhuri almar'a ay az-zawja. Jawabu ni kwamba wamekubaliana maulama ya kwamba talaka inatuka, inathibiti, inasihi kuwa talaka hata kama mke atakuwa hayupo, kwa maana hata kama mke hajahudhuria wakati ambapo mume anatamka maneno hayo. Lianna at-talaqa la yaqa'u fihi ijabun wa qabul, kwa sababu talaka haina kuanzisha maelezo na kukubali kwamba nimekubali kuachika. Yani mume akishakuwa ametamka tu maneno ya kuthibitisha kumwacha mke, basi talaka inatuka, inathibiti hata kama mke atasema sijakubali. Wa in qalat almar'atu lam aqbal at-talaqa fa innahu yaqa'u yathbut, li'annahu laysa hunaka shartu alqabuli, inma yathbutu bitalaffudhi zawji wahdahu. Kwa hivyo inathibiti talaka kuwa ni talaka hata kama akitamka mume peke yake, kwa sababu talaka haihitaji mke kukubali ndiyo iwe imesihi talaka hiyo. Wakadhalika talaqu la yatatawaqafu sihhatuhu ala al-ishhadi, wa huwa alqawlu as-sahihu alladhi alayhi jamaahiru ahli al-ilmi, wa qad haka ba'dhum al-ijma'a ala dhalik. Na talaka si sharti kuwepo shahidi, kwa maana kushuhudisha juu ya kumwacha mtu mkewe, ushahidi katika kumwacha mke si lazima wala si sharti, walaysa min shuruti sihhati at-talaq, wala si sharti la kusihi talaka kwamba ashuhudie mtu au ashuhudie mashahidi wawili. Waqad ishtahara qadiman fi al-madhhab ash-shafi'i fi al-madhhab al-qadim thumma raja'a anhu fima ruwiya anhu. Na ilikuwa ni kauli mashuhuri kwa Imam Shafi'i kwamba ni sharti kuwepo shahidi au kushuhudisha ile talaka, lakini ilikuwa ni kauli katika madhehebu yake kwa zamani, lakini baada ya hapo akawa katika kauli nyingine ya kwamba talaka inasihi hata bila kushuhudisha. Na wako baadhi ya maulama katika masahaba walijitahidi katika rai na kuona kwamba inalazimika kuweka shahidi. Miongoni mwao sahaba akiitwa Imran ibn Husayn wa Ali ibn Abi Talib wa Ata na wengineo katika tabi'in, Ibn Jurayj, Ibn Sirin. Hao walikuwa wanaona kwamba kauli hiyo ya kushuhudisha imo katika fatwa. Na vile vile Imam Ibn Hazm walikuwa nakwenda katika kauli kama hiyo. Tayib, lakini ipo kauli pia Ibn Hazm amekwenda katika kauli ya kuwa ni mandub. Kwa maana hiyo, kwa ujumla ni kuwa hakuna dalili ya kisheria inaonyesha kwamba sharti ni kushuhudia mke kuwepo, bali inasihi talaka hiyo hata kama mke ikiwa hayupo wakati ule anatamka mume maneno hayo. Na vile vile ikumbukwe ya kwamba waliyulama bianna ma naquluhu al'an innama huwa idha sarraha az-zawju bi'ibarati at-talaqi jahara biha walaysa jarat fi nafsihi, fa amma ma yajri min hadithi an-nafsi falaysa lahu hukmun huna. Na ifahamike kwamba tunachozungumzia hapa ni kuwa talaka imesihi ikiwa mume ametamka, Akiwa hata peke yake katamka kumwambia mkewe, japo kuwa hayupo, kasema tu kwa mbali hivyo hivyo alipo kwamba mke wake mke anasema yeye msemaji kwamba mke wangu hivi sasa nimemwacha talaka moja mfano au talaka mbili. Akitamka basi hapo inasihi talaka hata akiwa hayupo. Kinyume na kwamba ikiwa atakuwa anafikiria tu katika nafsi kumwacha, hadithu nafsi, mazungumzo yanapita ndani ya nafsi tu bila kutamka, hayo yanakuwa hayathibitishi hukumu yoyote hapa na imesameheka moja kwa moja, kama qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha tajawaza li an ummati ma haddathat bihi anfusaha ma lam tatalaffadh bih. Amesema Mtume sallallahu alayhi kwamba hakika Allah subhanahu wa ta'ala amewasamehe umati wangu kwa yale ambayo wanayazungumzia tu ndani ya nafsi, yanajiri ndani ya nafsi, midhali hawajayatamka, hawajatamka kwa kudhihirisha maneno. Kwa hivyo hayo yanakuwa yamesameheka, hayana hukumu midhali hayakutamkwa. Lakini akitamka basi nasihi na wala ushahidi katika talaka si lazima. Ama katika kurejea, huko ndiko kuna ushahidi na kuna lazimika mashahidi wawili waadilifu, na pia kuna kauli kwamba inasuniwa kuweka mashahidi wawili katika kumrejea mke, si katika kumwacha. Wa farqun baina talaqi wa baina raj'a, na kuna tofauti baina ya kuacha na baina ya kurejea. Fa fi raj'ati al-ishhadu, katika kurejea kuna kuwa kuna ushahidi. Amma fi talaqi falaysa hunaka hajatun ila bayinatin, hakuna haja ya kuwepo ushahidi kuwa amemwacha. Inathibiti talaka hata kama bila kufanya ushahidi. Wallahu ta'ala ala.